Guantanamo Bay iko tayari inasubiri. Naona vijana bado wanaendelea na kufuzu kwa kishindo.
Yes, maandalizi bwana yanaendelea na leo ni siku ya pili hapa Zanzibar. Tunaitazama Guantanamo kwa karibu na ukisogea hapo unaanza kufeel lile joto la siku ya Jumapili mambo yatakavyokuwa. Lakini leo tuko hapa, vijana wana morali kubwa, hamasa ipo juu na maandalizi yanakwenda vizuri kuelekea huo mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi.
Hali ikoje kikosini?
Hali iko vizuri bwana, hali iko vizuri, players wako motivated, wana utayari wa huo mchezo. Tuliwaahidi jana viongozi watakuwa hapa, taona viongozi wote wako hapa. Lengo ni kuhakikisha focus, focus, focus inasalia siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama klabu yetu Young Africans, kufuzu tumesema sio issue. Issue ni kufuzu kwa kishindo, na wa kufanya hicho kishindo ni sisi wana Yanga wenyewe.
Kwa kishindo, naam. Sisi Young Africans.
Sisi tunakuja kwenye mechi, tunakuja kwenye gemu ambayo ina tiketi yetu ya kwenda robo finali.
Ndio.
Narudia tena, sisi tunakwenda kwenye mechi, hatuendi kwenye maziko. Umeelewa? Kwa mtu kashakufa aenda kuzikwa. Sisi tunakuja kwenye game ambayo tunapambana, tunakwenda robo finali. Kwa hiyo kila mwana Yanga ajiinue Jumapili inshallah tukutane Guantanamo. Ili Guantanamo iitike na sifa yake ile ya Guantanamo ipatikane, lazima kujae huko, lazima kuitike, kushone. Watu waone kabisa bwana, Waarabu wakiingia waone leo tumeingia sehemu sio. Kwa hiyo naomba wana Yanga, timu iko tayari, waje kwa wingi inshallah siku ya Jumapili.
Sura ya sayansi ya mpira Pedro Gonçalves ina userious hivi, inaonekana kama ni mtu ambaye anatazamia kitu fulani. Tuibie, anatazamia nini?
Unajua mechi ya Jumapili inatakiwa tupate matokeo ya ushindi na tufunge magoli mengi iwezekanavyo.
Ndio.
Sitaki kukuibia cha ndani kinachoandaliwa, lakini naona mpango kazi wa kocha wetu Pedro ni kwenda kutafuta matokeo ya ushindi. Michezo iliyopita ambayo kumekuwa na uchambuzi mwingi unaofanyika, watu wanashindwa kuelewa, tulikuwa tuko away against timu ambazo ziko juu, lakini JS Kabylie hapa nyumbani hatuna cha kupoteza, ni sisi kwenda kufunga magoli. We have to attack. Lazima tuka attack tupate matokeo mazuri. Kwa naamini inshallah kila jambo linawezekana na Pedro analiandaa hili jambo kwa umakini kabisa ndugu yangu.
Ali, ukaribu wako na nahodha Mwamnyeto, ukaribu wako na Dickson Job, ukaribu wako na Dube, nini stori zenu sasa hivi zinazungumza na wachezaji wengine?
Bana, wananiambia tu bwana, mashabiki waje. Yaani zile sauti za mashabiki zile ndio zinawapaga mzuka zaidi. Mungu atujalia, tunaenda pap, tunaweka cha kwanza, naweka cha pili. Ile hamasa ya zaidi ni kelele za mashabiki kuwaambia bwana twendeni, twendeni, twendeni. Kwa hiyo ukiwa unataka magoli mengi Yanga wafunge, hakikisha na wewe unakuja New Amaan Complex. Sauti yako wewe ndio itaongeza hayo magoli. Sio ukae nyumbani ushike simu na wewe uwe mchambuzi. Sio ukae nyumbani na wewe uwe Hans Rafael. Ta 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 unachambua. Hapana.
Okay.
Unatakiwa uje humu ndani upaze sauti yako tupate matokeo mazuri inshallah.
Sasa wanajeshi hawa wanaendelea, sisi tusogee kwa hapa tumalizie hapa.
Yes.
Umeona Andabwile yupo hapa, umeona Okelo, tabasamu la Okelo.
Azizi Andabwile, Alan Okello technician. Watu wameenea wote wako hapa. Ima Mengo, Mohamed Hussein Shabalala. Timu imeenea na namshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna changamoto yoyote ya injury hapa. Wachezaji wako salama na maandalizi haya, focus hii, naamini malipo yake ni matokeo mazuri inshallah.
Ali, Wazanzibari hapa wana mahaba makubwa na Young Africans.
Kabisa kabisa.
Vipi wanakutumia message, vipi wanasema wao namna ambavyo wenyewe wamejiandaa, kwa sababu tunaalika Wazanzibar wa bara na hapa visiwani.
Kwanza Wazanzibari wametushukuru sana sisi kama Young Africans kuleta michezo ya hatua ya makundi hapa Guantanamo. Kwa kipindi kifupi wamezishuhudia timu tatu kubwa zikija hapa. Wameishuhudia Ahly ikija hapa ikicheza na wachezaji wake wakubwa, wameishuhudia FAR Rabat ikija hapa na wachezaji wake wakubwa, na Jumapili wataishuhudia pia JS Kabylie ikija hapa na wachezaji wake wakubwa. Yote hayo ni wana viongozi wa Young Africans na wao kuonyesha kwamba Zanzibar ni nyumbani kwetu, na tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo bado hatujamaliza. Tuna mkia ambao ni Jumapili kumalizia, alafu tuwaachie viongozi. Yaani Jumapili ndio tunakuja Wazanzibari kuwaonyesha viongozi wa Yanga. Hata mechi za ligi tuleteeni. Hakuna shida.
Hata za ligi?
Tuleteeni pia hizo. Kwa hiyo ni Jumapili kuja kuwaonyesha hapa kwamba tuko tayari kuipokea Yanga mechi nyingi zaidi huko mbele.
Okay. Tuko tayari. Jana tulizungumza na wewe ukaniambia bosi atakuja hapa.
Viongozi tayari kama unavyoona wameshaanza kuwasili hapa. Vice President yuko hapa Arafat Haji. Afisa mtendaji mkuu Andre Mtine yuko hapa. Mdhamini na mfadhili Ghalib Said Mohamed yuko hapa. GSM mwenyewe, rais wa klabu ya Young Africans yuko hapa. Maana yake tumeenea. Yaani tumesheheni. Umeelewa? Kuna kuenea na kusheheni. Sisi tumesheheni hapa Zanzibar. Tumekuja hapa na userious huu, maana yake tunahitaji matokeo Jumapili. No excuse baba.
Ali, kwa kusheheni huku ni waache na wananchi nao waje kusheheni Yanga TV, waje kusheheni uwanjani.
Yaani kwa sasa hivi kwanza tuna subscriber tunakimbiza kule.
Tunakimbiza. Kama wamebaki kama watu 11,000 hivi.
Tufikishe milioni. Lakini pia tukae tiketi kwa wingi kuanzia leo kesho tuje inshallah hapa Guantanamo Bay. Unajua jina la Guantanamo lasisimua eh?
Simua.
Guantanamo Bay. Ningempata mwanangu ule nani ule mwaki ule. Guantanamo Bay. Guantanamo Bay. Mwanaume Dube.
Mwili wa mwanaume.
Jumapili hiyo inshallah hiyo. Amani Kimweli, vipi bwana ndugu yangu? Tuko hapa. Mwanaume depu. Jumapili hiyo inshallah.
Nikutakia kila la kheri ndugu yangu.
Amina inshallah.
Bwana mwananchi, kinachoendelea hapa ni yale maandalizi ya ushindi wa kufuzu kwa kishindo Jumapili hii. Unapaswa kufika hapa ili kuhakikisha kwamba tunafuzu pamoja, si wachezaji, si viongozi, bali na wewe hapo mwananchi. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta, alikuwa Ali Shaban kama hapa nikizungumza na natamatisha hivyo. Endelea kufuatilia Yanga TV, subscribe hivi sasa ili uwe familia ya Yanga TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.